Bwana, nashukuru sana kwa sababu ulisubiri kipindi hichi na kilikuwa ni kipindi chako pendwa kabisa kifahamikacho kwa jina la Kipi ni Kipi. Uko na LACSHA kwenye interview, niko na my sister from another mother. Inakuaje?
Poa kaka.
Poa.
Sana.
Vipi harakati?
Namshukuru Mungu, God ana bless. Yeah.
Leo umepoa sana.
Si unajua.
Vipi kazi nini nyumbani hapa? Unajua mwanamchekolea.
Fresh. Tunamshukuru Mungu, kubwa uzima. Mungu kwanza. Yeah.
Vipi baba watoto anaendeleaje?
Ah, yuko poa. Yeah.
Bwana, juzi kati magoma yanaendelea kumwagika, lakini lilionekana goma lako la wewe na mume wako. Vipi, mshaanza harakati za muziki?
Amna, sio kwamba tumeanza. Sema tu ni vile nilikuwa napima, si unajua? Eh.
Bwana, tusiteme hizo cheche, tuje na hii hapa. Nilikwambia na nilikujulisha, bado ni mapema. Kipindi chako cha Kipi ni Kipi kimeletwa mkononi mwako na LACSHA ikumbatia Alobo Vibes TV. Huku kuna burudani, huku tuna enjoy wote. Bwana, leo tuna challenge, lakini kwa upande wako nadhani itakuwa ugumu wote ule. Hivi nikikupea nafasi ya kuchagua mapenzi na pesa, upande wako unaruka na ipi?
Ila blaza, mimi uniwekee mapenzi hapo na pesa. Da, we nayo. Eh, blaza. Mimi niseme tu mimi upande wangu mimi napenda mapenzi. Yeah, masuala ya pesa sio vitu vyangu. Yaani mimi ukiniwekea mapenzi hapo na pesa naacha pesa. Maana pesa nikiziacha nitazitafuta tu, zitapatikana. Eh, ndio kama hivyo.
Na why umechagua mapenzi na sio pesa?
Ah, mimi niseme tu mimi upande wangu, kwa mfano nikikutana na mwanaume ambaye ana pesa, yeah, na ambaye hana pesa. Kikubwa nitaangalia tu mwenye mapenzi ya dhati. Sio kwenye pesa zake ndo anishawishi mimi. Amna, inakuwa so real. Kwa mimi ni mtu ambaye sipendagi pesa kiufupi. Yeah.
Na je, vipi pesa zinaweza kufanya mapenzi yadumu?
Niseme brother, inawezekana ndio na isiwezekana, ila kwangu mimi sidhani kama pesa inaweza kusababisha mapenzi ya dumu. Pesa? Pesa zina mwisho baba, hazina mwisho pesa. Unaweza ukapata sijui hata milioni 1 leo, unaona? Ila isichukue muda mrefu sana bado uko nazo, inakuwa jau.
Bwana, mimi sijaelewa hapo, nataka nielewe kiundani zaidi. Why umechagua mapenzi na sio pesa? Ni vigezo vipi vilivyofanya wewe uchague mapenzi na sio pesa? Pesa hizo.
Brother, mimi nakwambia tu kitu kimoja, unajua bana, pesa kweli zina thamani yake, ila niseme pesa zinatafutwaga tu, pesa hazina mwisho baba, ila kubwa tu mapenzi ya kweli ndio kila kitu kwenye life. Yeah, pesa inaweza kukusaidia ukidhi mahitaji, ndio sijakataa, ila mapenzi ya kweli ndio jibu tosha kwenye maisha. Yeah.
Na vipi unaweza kumpenda mtu ambaye ana pesa?
Ambaye ana pesa, yeah, anaweza. Si unajua tukipendana nini kwenye tukizoeana mdogo mdogo tutazipata tu, si unajua?
Na vipi mapenzi bila pesa yanaweza kuwa na furaha? Naamini kunaweza kuwa furaha yote kati mapenzi bila pesa.
Brother, yani kwa vitoto vya 2000 vya siku hizi mchawi pesa baba, si unajua? Maana si wanawake tuna vitu vya kutamani. Tunaweza tukawa tuko hapa ghafla ukapita kiwigi fulani nikakitaka, sasa nikawa na mcontrol mume wangu anichukulie kile kitu, inakuwa ni jau sana kwenye maisha. Sasa kama hana pesa hapo ugomvi utakuwa mwingi sana, si unajua? Ndio kama hivyo.
Na ni kipi muhimu zaidi katika maisha ya ndoa, mapenzi au utulivu wa fedha?
Hapo kwenye utulivu wa fedha mimi kama ndo aziingii hivi, si unajua watu wenye di moja nini?
Amini, ukiwa kwenye ndoa yako ni kipi muhimu sana kati ya furaha ya kweli, amini mapenzi ya kweli na fedha?
Ya baba, mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna msemo unasemaga hivi, yani bora ule nini? Ule dagaa, si unajua kwenye amani kuliko ule nyama kwenye ugomvi, ugomvi inakuwa jao. Kwa hiyo niseme mimi hivyo yani.
Hivi je, mtu anaweza kubadilika kutokana na pesa au na kusahau mapenzi ya kweli?
Inawezekana, maana kwa vitoto vya 2000 bado unaweza ukawa naye, yani una mchumba wako tu fulani, kama hana hela kukaja mwingine akakushawishi kwa namna moja au nyingine, unaweza ukaachana na yale mapenzi ya kweli, unaenda kusasamba, si unajua mchai pesa.
Hayo mazingira yapo kweli hapa kambini?
Yapo sana kwa vitoto vya sasa hivi. Vitoto vya 2000 jau blaza. Yeah.
Na ni kipi labda kina kufanya wewe uweze kuongea labda vitoto vya 2000 jao inapokuja jambo la maokoto?
Kwa sasa hivi yani karne baba, niseme ni vigumu sana kwa mtu ambaye hapendi pesa, ila mimi ni mwanamke tofauti, mimi pesa sizitaki kabisa. Ya ninachotaka na kujali ni mapenzi ya kweli. Yeah. Niwe na pesa nisiwe na pesa ndani, cause nizingatie tu ile amani iwepo, si unajua ndio kitu cha msingi sana kwenye ndoa.
Je, hivi mtu anaweza kubadilika? I mean, anaweza kubadilika kutokana na pesa? I mean umekuwa labda umeshaolewa kutokana na sehemu nyingine pesa zikakushawishi ukaachana na mume wako kwenda maeneo. Hii ipo kweli au inaishia tu yale mambo movie nini?
Blaza, mimi upande wangu haipo, maana mimi siwezi nikaacha tu mwanaume kwa sababu ana pesa. Yeah, maana pesa zipo na hazina mwisho, kama kuzitafuta zitatafutwa tu. Si unajua mdogo mdogo ndo mwendo.
Hivi kwa upande wako pesa zina nafasi sana kwenye maisha ya wanandoa?
Zina nafasi ndio, ila haziwezi zikazidi thamani ya amani ndani ya ndoa. Si unajua amani ndio kitu kizuri sana kwenye maisha, amani ndio inajenga. So pesa hapana brother. Pesa ni ugomvi tu wa ndoa, si unajua?
Na nishike huo msemo wako, pesa ni ugomvi tu. Amesema pesa ni ugomvi. Vipi hiyo tufafanulie, haijakaa vizuri akilini kwangu.
Si unaona bana, mwanaume wako anaweza kawa na hela ndani ndio. Sasa kwa sisi wanawake waga tuna tamaa sana. Kwa hiyo naweza nikaanza msumbua baby hiki, baby hiki. Sasa imagine hizo hela zikiisha, nitamkimbilia nani? Nakuwa sana najenga chuki fulani kwa ule mtu. Si nishamzoea na hela kila muda baby hichi ananizingatia. Sasa imagine siku amekosa. Itasalimika ndani. Hapa kaliki ni vurugu mechi baba patashika. Mguu kuchanika.
Je, ni sahihi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya pesa? Amini unampenda mtu fulani kwa sababu ya pesa, hii kwako ni sahihi au?
Mi kwangu hapana, ila vipo really kwa wengine. Yaani wanawake tupo tofauti sana. Unaweza ukasema da, mimi simtaki huyu hapa nizingatie, acha ni. Kuna kuja mwingine ndio anakushawishi. Yaani unakaa naye kwenye mahusiano ndio, lakini hauna naye hisia za kweli au pendo la dhati hauna naye kabisa. Yaani kubwa pale unachozingatia sasa hapa baba, si unajua? Au gharamie mambo yaende fresh.
Hivi tuje na hii hapa, ungependa amini maybe ungepata nafasi ya kuolewa na mwanaume ambaye labda alikuwa anajionyesha hapo before, ina maana kwa upande kipindi bado anakutafuta ulikuwa unamuona na pesa, lakini baada ya siku kadhaa kwenye ndoa yako akaja kubadilika, zile pesa hazionekani, ukimwambia hichi sina ina nini, mambo kama nayo. Vipi kwa upande wako ungechukua maamuzi gani ingetokea nafasi labda umekutana na mwanaume wa aina hii?
Mimi niseme kwangu kipengele, maana inaumizaga hiyo baba. Yaani na ndio maana mimi kwenye maisha yani bora umpende mtu ambaye ana pesa, cause yeah, ndio vizuri zaidi. Maana ukija kupenda mtu ambaye ana pesa siku akikosa itakuwa ni jau ndani hapa. Yaani utamchukia brother.
Bwana, pesa zinaweza kununua furaha ya kweli katika mapenzi?
Pesa haziwezi baba.
Why kwa upande wako wazee?
Yaani pesa haziwezi. Pesa hamna brother.
Hawa wanatufungulia hapo tuelewe.
Kuambia mimi pesa haziwezi zikanunua nini? Mapenzi ya dhati. Pesa hamna brother.
Lakini kuna wana wanaachana kisa pesa.
Yeah, yapo sana. Si unajua inategemeana sana mtu mwenyewe, cause mimi hapana. Yeah.
Hivi mapenzi ya dhati yanaweza kushinda changamoto za fedha? Maana kukaa na mtu kwenye mahusiano labda umemvumilia sana, mmeishi maisha ya mese au mmechoka sana, ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaweza kweli kushinda mtu ambaye ana fedha? Unaishi maisha kama nayo, afu unapata jamaa fulani anasema mimi nitakubeba, mimi kila kitu utakipata hapa, njoo kwangu. Naweza.
Blaza, kwanza mimi nigusie kitu kimoja. Unajua bana, kwenye maisha usiwe na uharaka. Pia unaambiwa hivi, ukijua thamani ya shilingi 100 wewe ni tajiri wa kesho. Ndio kama hivyo, cause usiwe na papara sana na maisha. Maisha yanatafutwa cause muda wote tutayapata. Usiwe na uharaka. Yeah.
Na zipi faida na hasara za kuchagua mapenzi kuliko pesa? Ni hasara gani ambazo watu wanazipata pale wanapochagua pesa kuliko mapenzi?
Hasara wanazozipata ni nyingi sana. Mimi upande wangu mimi da, pesa ni ngumu sana, maana mimi kuna muda naweza nikatamani vingi sana, vingi. Yaani kila muda nikawa tu yaani nataka hichi, sijui ligauni, sijui kiatu, si unajua. Sasa kuna kuja changamoto ushazoea kupewa pewa. Siku ambayo haupewi brother, inakuwa ni ngumu sana kuelewana na huyo mtu.
Ambapo na kwenye mahusiano inakuwa ngumu sana. Yeah.
Bwana, kuna msemo wa wahenga unasema mapenzi ni muhimu kuliko mali. Hii kwako imekaaje?
Mimi kwangu yeye niingie. Yaani mimi ukiniwekea mapenzi ya dhati hapo yenye amani tu na utulivu, tulale njaa fresh. Mimi nazingatia, si unajua? Najua tu pesa utazipata, zipo hazina mwisho. Kwa hiyo kuhusiana na masuala ya pesa mimi sipo huko. Yaani mimi masuala ya pesa, unipe kibunda hicho. Yaani hata unilazimishe vipi una kibunda, mimi huwezi ukanishawishi unichukue. Yeah.
Bwana, tukija kwenye tathmini zako, vipi kwa dunia ya sasa, mapenzi ya kweli na mapenzi yanayoendeshwa na pesa, wewe unaona watu wamegamia wapi sana?
Mimi sema kwa sasa hivi ninavyoona wengi wameegamia kwenye pesa. Yeah.
Na unadhani ni kitu kipi labda wamekifuata kwenye mapenzi yanayobebwa na pesa?
Mimi niseme maybe kila mtu ana future yake brother, si unajua? Mimi naona kama kipindi kimekuwa kirefu bana, mimi nishachoka.
Bwana, tuvuke raia hapa kwa maoni yako, maisha bora yanahitaji mchanganyiko wa pesa au kupendana tu?
Niseme tu mapenzi inabidi kuwe, yani kwenye maisha ya ndoa kunabidi kuwe utulivu, upendo wa dhati, heshima iwepo. Yeah, hivyo vitu ndio vinajenga ndoa sana kuliko pesa. Yeah.
Washauri wanao hapa kambini, amini wanawake wenzako hapa kambini,
Mimi niseme tu kila mtu na maisha yake. Mimi ni mimi, wao ni wao. Atakayependa pesa apende, ila mimi kwangu no. Si unajua, mimi ninachozingatia ni heshima, ya nampenda mume wangu sana, namheshimu, namjali. So tunaishi vizuri, tuna amani. Kweli migogoro haikosagi kwenye ndoa. Ya, ila changamoto zikiwa nyingi nakabiliana nazo na sivunji mahusiano. Ndio kama hivyo.
neno lolote kwa wanafamilia wako, amini mashabiki wako.
Mimi niseme nawapenda sana kwa napendaga wanaonipenda, wasionipenda kazi wanayo. Kama kunichukia ndio basi endelee kunywa dozi. Mimi niko tu hapa napimia maji upo. Vile vile tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare, atakuwa ametisha kinyamwezi. Hapa ni Alobo Vibe. On this way is my dream. Guys, mimi ni Mrs. Yedede tena. So guys, nawapenda sana. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Big up sana.
Naitwa LACSHA Badi, boom.